Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Ruby hapa na Juma Lokole pia.
Okay. Yep.
So Juma Lokole pia ameweza kunasa bwana huu ujumbe ambao Ruby kaweza kupost kwenye Insta story yake ambao unaonesha design kama unamlenga Kusah.
Yeah, maanake Kusah anavyoishi na mwanamke ambaye anamzidi kipato, ndo maisha hayo, ndo meseji hizo anazoachiwagwa kila siku kwamba nikitaka kutoka au yupo kazini ameshafika, anamkumbusha nilimwacha amelala huyu mwanaume, ngoja nimkumbushe atafanya hiki na hiki na hiki. Kwa ndo maisha anayoishi Kusah.
Hapa hivi bwana, nilikuwa najaribu kujiuliza kwamba hizi SMS ambazo Ruby kaweza kuziposti ni za Monday 6 Julai 2020.
20.
Hivi tarehe 6 Julai walikuwa wameshaachana 2020.
Ya mwaka jana alikuwa, yani mwaka jana wote ilikuwa ni Aunty Ezekiel na Kusah, Aunty Ezekiel na Kusah, Aunty Ezekiel na Kusah. Kwa umeachana kitambo sana, mwaka 2019 ndio nakumbuka.
Kwa maana yake hizi ni za kule kwa upande wa pili.
Ya, ni za upande wa pili. Huenda ikawa ndo hivyo.
Au alikuwa anamaanisha kwamba yeye ndo alikuwa anamwachia Kusah. Pia na yenyewe inawezekana.
Au Inawezekana au tukachukua sehemu au kazikuta sehemu hata kwa rafiki yake, kwamba kuna huyu kwa sababu huwa anamlele, ana labda kuna rafiki yake ambaye anamdada au ana mshikaji ambaye anamlea, kwa huwa anamtumia meseji za hivyo. Kwa hiyo hizi zinafanania na za Kusah, akabidi achukue aziposti.
Meseji zinasema hivi: za asubuhi mume wangu, hela nimeacha mezani, usisahau kudeki pamoja na kuosha vyombo.
Huyo ni mwanaume, mwanamke anamwambia mume wake.
Za asubuhi mume wangu, pesa nimeacha mezani, usisahau kudeki na kuosha vyombo. Juma Lokole amekuja hapa na kuandika kwamba kwa hiyo nani sasa alikuwa anafanyishwa kazi jamani?
Ni nani alikuwa anafanyishwa kazi?
Nani alikuwa anafanyishwa kazi jamani?
Okay.
Mwingine sasa kwamba wala sio sifa wala hakumuongezei faida yoyote, zaidi ni pride tu ambayo mwisho wake ni mbaya sana. Mwambieni huyo dada aacha anachokifanya.
Okay. Ruby. Kwa unajua sometimes wanasema kwamba mwanamke ambaye anayekufuatilia sana, mshaachana na mtu bado unamfuatilia, inaonekana bado unampenda. Kwa hiyo inavyoonekana Kusah bado ana, yani bado ana flow kwenye moyo wa Ruby. Ndio maana Ruby kila saa anakuwa anamchokoza chokoza, akamsikia sikia ni nini, akatafuta njia. Of course ukiona afu uzuri useme Ruby nani Kusah ni huwa ana panic na kujibu. Angekuwa mtu mwingine angekuwa anakaushia, anakaa kimya, angekuwa anamuumiza zaidi kisaikolojia huyu binti. Lakini sasa hivi kwa sababu naye atakuja ajibu, ndo anakapa tena upenyo wa kuandika kitu kingine. Kwa hiyo bado kanampenda, ndo maana kanaandika hizi.
Mwingine sasa kwamba huyu naye tutolee uso msambao hapa kama kibao cha kusukumia chapati. Sasa kwamba ameanza naye huyo naye kwamba Kusah alikuwa anaosha vyombo au? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hivi wewe dada unaweza jilinganisha na Aunty Ezekiel?
Kwamba Ruby anaweza kulingana na Aunty Ezekiel kwa sura na uzuri na kila kitu. Kalima Stone anasema kwamba mimi siwezi kuwashabikia watu kama nyinyi kina Ruby na Mozebo, watu ambao mjielewi. Mimi namshabikia Aunty Ezekiel kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa afu ni mzuri. Kwa hiyo Aunty Ezekiel ana mashabiki ambao wanamkubali na Ruby pia japokuwa anao, sema tu ni mdada fulani ambaye huwa vumi kivile, lakini ana mashabiki zake.
Umeingia sasa kwamba ila hapo hajamtaja anti jamani, kwa hiyo tusimpambanishe naye kwa sababu kwamba huyu naye akajambe kipini huko. Umeingia anasema kwamba huyu dada akitaka apate nyama za ziada kwenye mwili wake ajaribu kuishi maisha yake. Amwache Kusah ajinenepee kivyake. Anasema kama inamuuma twakupa pole sana.
Okay. Ile ukitaka unenepe usifuatie maisha ya watu, fanya tu ya kwako, maisha mengine endelee. Sio kufuatilia kafanya nini leo Kusah kapita hivi. Unakuwa unajua unamdhihaki hapo, unaendelea kumvua nguo. Kumbukeni huyo, akumbuke pia anapoandika hivyo hizo caption, akumbuke yule ni baba wa mtoto wake. Kwa maana yake anazidi kumshusha thamani baba wa, yani mtoto wake anakuja anakuwa, anakuja anakuta mama alikuwa anafanya kile kile kwa baba. Ndio maana nilikuwa nasoma makala moja hivi ya Nikki wa Pili, Nikki wa Pili ambaye ni DC kwa sasa, ameandika anasema kwamba mtoto akilelewa na baba, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuja kumtambua mama yake na kusema kwamba mama yuko sehemu fulani hivi na vile, lakini akilelewa tu na mama peke yake kuna nafasi kubwa sana Ya mtoto kutotaka kujua babake ni nani na yuko sehemu gani, kwa sababu mama huwa ni wanaongoza sana kwa kutengeneza chuki kwa mtoto. Anakuwa anamwambia kwamba baba yako yuko hivi na hivi na hivi, alisha kunichomea kidogo niue, alinichomea ndani. Kwa mtoto anakuwa anasema kumbe baba alikuwa na roho mbaya hivi, yaani baba yako ukimuona yuko hivi na hivi na hivi, yaani ana roho mbaya. Kwa mtoto anakuwa na ile, anakuwa anajua kwamba babangu alikuwa ni gaidi.
Anakuwa na ile chuki.
Babangu ni gaidi mkubwa sana, alikuwa anataka kumuua mama. Unajua hizi vitu kama vile. Lakini sisi wanaume mara nyingi tukibaki na watoto, umetuletea watoto basi lea, tutakuwa tunamkumbusha mama yako yuko sehemu fulani, tutakuja nikupeleke siku moja. Hivyo wanakuwa wanajua kwamba mama yupo. Lakini wamama wanakuwa wanatuua mapema sana, baba kashakufa.
Mgasa kwamba mbona kajijibu mwenyewe hizo SMS? Kwa sababu kwamba Juma nitakupiga. Kwa sababu kwamba mbona anaumia sana, bado anamtaka Kusah nini? Kwa sababu kwamba huyo naye nywele zilizomwanzia utosini, sijui anateseka na nini bwana. Kwa sababu kwamba si light skin huyo. Kwa sababu kwamba ila Ruby ni mkorofi sana mwe. Sasa kwamba huyu dada bwana anateseka, kwani akiosha vyombo yeye na muuma nini? Anakaa mshamba, lakini bado anaonekana anampenda sana. Anasema baki na cheusi wako huko mzae lami.
Tuna dhambi, eh?
Jamani.
Tibaki na mwezi wako mzee Rami.
Mkuta mwenyewe lami.
Mkuta mwenyewe ni mweusi alafu anakwambia baki na cheusi wako mzee Rami.
Kwa sasa kwamba hivi hiki kimbaumbau si ndo kilitangaza kumwacha Kusah? Sasa mbona akapatwa na muhaho? Yaani wewe Aunty Ezekieli kunyamaza na muona kolo sio? Anasema kwa taarifa yako Ruby humpati anti. Yaani hata ukucha tukianzia sura mpaka shepu anti ni mzuri bwana. Wewe uso wako mafigafiga kama sambusa. Kiufupi Ruby wewe ni kabaya kama kinyago cha kutishia watoto. Mwacha Aunty Ezekieli atulie na husband wake wa Kitanga. Kitoto kitoto kweli. Anasema ukiongozana nalo kwamba ukiongozana unajua umeongozana na kidume kweli kweli, lakini sio cheusi wako Mangala.
Ati wewe ndio ulimwacha. Of course nakumbuka makala ndefu aliyoandika Ruby akasema kwamba wanawake tunapitia wakati mgumu sana. Nimevumilia sana kipigo, lakini nimefikia hatua imebidi niandike.
Nimeshindwa.
Na kweli aliandika, watu wakaanza kuonyesha pale huruma zao, pole sana, yatakwisha, wanawake ni wanaume ni wabaya sana. Lakini mwisho wa siku asifi tena inaonekana baada ya huyu hapa kumove on, mambo yanabadilika, anaanza tena kumtafuta na inakuwa sio poa, haipendezi.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Na usisahau kuweka komenti yako hapo chini na sitapita nayo. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.